Zangu, nimetoka Arusha, naomba shida kikazi, niwaombe huku. Mimi nimekuja kuomba kazi, sikuja kugombana na mtu. Ninaweza nikasema hivi, naponyanyasika Kawe hii hamwezi kujua, na kwa mimi ndio mbaya wa Kawe, lakini shida ninazo. Niwaombe tu ndugu zangu, kuna watu wameletwa hapa Kawe, niseme uwazi, ni wezi, sio watu wa kwenda kuendelea Kawe hii. Niwaambie kitu, niogope na mimi siwataogope. Kuna watu wanaletwa wanakuja Kawe kusema wao wanajua kazi. Ndugu zangu, mimi niko vizuri tu, nimetokea Arusha, mimi ni Mmeru, siwezi nikawaficha, naeleza uwazi. Lakini napokuja Kawe naonekana mimi mbaya. Sina ubaya na mtu, serikali yenyewe inanijua. Binadamu ni mzuri, sio mbaya. Msicheke wanangu, ndugu zangu, wajumbe, waheshimiwa, msitucheke, tuheshimiane vizuri tu. Lakini sikuja hapa bwana mimi kugombana na watu. Heshima ipo.
Asante sana. Haya jamani, mwenzetu anahitaji kazi.
Asante sana.
Sasa jamani, na yeye amesema ni Meru na Meru na cha Meru mnakijua kilivyo.
Mama karibu. Mama karibu. Haya, eleza kwa jitambulishe, alafu eleze kwa kifupi.
Kwa jina naitwa Oliva Aidan Magoji. Mimi nafanya kazi ya ulinzi kampuni ya SF1. Bosi wangu anaitwa Mohamedi Shabani Mlolwa. Ameniajiri, tukaomba mkataba, anakataa kutupa mkataba. Kwa maana hapa namaanisha nadaiwa kodi ya nyumba. Mpaka sasa hivi mimi nalala hapa Tanganyika Packers. Sina chumba. Namwambia naomba hela yangu ya kodi nani ya mshahara. Akaniambia sina hela. Tukaenda serikali za mitaa, kaitwa hakuja. Tukaenda mahakama ya nani ya hapa ya mwanzo, hakuja. Mahakama ya kata hakuja. Polisi hajaja. Tunampelekea karatasi zote hizi nane, lakini hajafika. Nikafika pale ni ofisini kwake, akanionyesha kama kitu kama bastola, nitakushuti sasa hivi. Nikamwambia jaribu, nikamwambia naomba jaribu. Akaniambia wewe mpuzi wewe, mshenzi mkubwa. Akanirushia hela shilingi 10,000, nenda na njaa zako. Nikamwambia hapana, mimi nataka miezi yangu minne. Sana sana miezi minne pamoja na 520,000. Naomba mheshimiwa nisaidie kwa hili jambo.
Sawa, asante sana.
Ulinzi shirikishi, wananchi wamekuwa wakiongea mambo mengi ambayo yako kwenye eneo hilo, ikiwemo labda wale walioajiriwa umri unakuwa mkubwa, upande wa silaha na mapungufu mengine ambayo wamekuwa wakiyatoa. Lakini jukumu tunalofanya jeshi la polisi, hasa mkoa wa polisi Kinondoni, tunaye kamishna anaitwa Wendo, yeye anashughulika na ushirikishwaji wa jamii. Amewahi kufanya ukaguzi katika makampuni haya ya ulinzi na akatoa maelekezo mbalimbali. Lakini kwa jinsi ambavyo kero hizi zimekuwepo zikijitokeza kwa baadhi ya makampuni kama hizi ambazo tumezisikia hapa, hilo ni moja ya masharti ambayo mmiliki wa hiyo kampuni anakuwa amekiuka maelekezo yale yaliyotolewa na mkuu wa jeshi la polisi kupitia vibali vyake. Inaweza kupelekea akapoteza sifa za kuwa na hilo kampuni la ulinzi kama akikiuka haya ya kutokutoa malipo, kuajiri watu ambao umri umeenda na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kero hizo kwa sababu ni nyingi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo pia uliwahi kuelekeza, basi mimi nitalichukua alafu baadaye tutalifuatilia, na kama tukibaini kwamba kero imekuwa ni nje ya uwezo wangu, basi nitaomba maelekezo makao makuu ili angalau aje kamishna, afande kamishna ambaye anahusika na eneo hilo kwa ajili ya kuja kutatua na kutoa mwongozo na maelekezo zaidi kuhusu hao wanaomiliki makampuni ya ulinzi na hao ambao wanakiuka hizo taratibu. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante.